Good morning once again, and welcome to GBS Sports Morning Extra. I'm your host, Kevin Nyariki. Remember that here we discuss trending story in the world of sports. And you can join the conversation by sending in your SMS or your comment through the SMS line, that's 21144. You can tweet and then you tag me at Nyariki Kevin, at Moran Kevin, at John Ngigi, at Richard Otange, at GBS Kenya. Or you can stream live on YouTube and then you can catch up what we're gonna discuss. But first, let's begin from the side of news. Liverpool have completed signing of Adrian on a free transfer. The 32 years old goalkeeper signed a deal with the Liverpool following the departure of Simon Mignolet on a permanent switch to Club Brugge. Clement Ouma with more on that.
Liverpool have signed former West Ham goalkeeper Adrian on a free transfer following the departure of Simon Mignolet to Belgian side Club Brugge. The 32-year-old Adrian, who left West Ham at the end of last season, will compete with the first-choice keeper Alisson Becker for a starting spot. Speaking after the club confirmed his signing on Monday, Adrian, who has signed a 2-year contract at Anfield, said, and I quote, "Obviously, I want to win titles. I come here to fight for all competitions. I am looking forward to playing my first game at Anfield and to win as many games as we can." End of quote. Mignolet, who has now departed to Club Brugge, began his career at Belgian side STVV and switched to Sunderland in 2010 before joining the Reds in 2013. Liverpool begin the new league campaign with a home match against promoted Norwich City on Friday. For GBS Sports, I'm Clement Ouma.
Thank you so much, Clement Ouma, for that comprehensive story. That's one of the stories that we're going to discuss on the sports segment. That's on transfer talk. But first, let's begin from here home in Kenya Premier League, where Gor Mahia coach Hassan Oktay has signed. Gor Mahia yesterday announced that Hassan Oktay has signed has departed from the team. To discuss that and more stories, I'm joined by sports analyst and sports journalist, that's John Ngigi. He has been here on the show, and once again, he's back. John Ngigi, welcome back.
Thank you very much for having me.
Yes, let's begin from that story, Gor Mahia coach signing. It's only 1 year. What's happening or what's going on in Gor Mahia?
I wouldn't want to say that it's because some of his big players have left, because that will be tunaweza kuwa tukimwekelea pia kidogo, but Hassan Oktay, from what I've followed him throughout the last season with Gor Mahia, he was one of the best coaches that Gor Mahia has had in their camp.
No.
And if you look how far they went in the CAF Confederations Cup, that is the Champions League in the, yes, the continental tournament, he was good.
CAF, yes.
He had a lot of praise for his team. He had arranged his team well. So for me, I think Gor Mahia, that's a blow. Losing Kahata, losing Tuyisenge, and now losing their big coach Hassan Oktay, that shows that there is something that is not going well in Gor Mahia's camp.
You've said that tutakuwa tunamwekelea. Do you think that Zedekiah Otieno Zico left the Gor Mahia side?
Yes.
Francis Kahata joined Simba, Jacques Tuyisenge, their top scorer, joined Petro Atletico of Angola. Aaron Shakava, the captain, joined Nkana of Zambia. Do you think that ameona like watoto wametoka? Is it light time na mimi kujiondoa?
First of all, Zedekiah Otieno was an instrument to Hassan Oktay during their management, because he was helping him with the team and helping him to indulge with the players and getting to know the players' weakness and the players' strength and where he can use the players. So when I think Oktay now, maybe that pressure that you now you don't have your star players in the team, it's rebuilding a team. He's a big coach. I think maybe we can say the pressure was too much for him to handle, because if you say losing someone like Kahata and losing your top scorer, that means that you have to build a lot. You have to do a lot to replace them. And maybe Gor Mahia don't have, I don't want to say they don't have that capability of signing good players.
Yes.
But as for the moment, I think finding someone like Tuyisenge and finding someone like Kahata will be a bit tough for them.
In the Kenyan Premier League, we have had two best coaches with Gor Mahia side, Darren Kerr, who left last year. Now Hassan Oktay, after 1 year joining Gor Mahia, he has decided to quit.
That's true.
What's going on? If Gor Mahia names Steven Porak in the course of the day, it will be 2-3 coaches within 2 years. What's going on?
Yes.
That's very dangerous for our team.
Meaning that one season, one coach.
One season, one coach. And the thing with Gor Mahia is that if you are appointed to be at Gor Mahia's helm, you must perform, you must bring results. And yes, they have been performing.
But they have been performing. He won the league with Gor Mahia, and for the first time, Gor Mahia reached the quarterfinals of our CAF Cup.
That's true.
But don't you think that they will struggle without the coach?
I don't think Gor Mahia will struggle because if you look at the recent coaches, they performed well even after the coach left and maybe he had left them on a good run of form.
But he performed. But with, yes,
So when another coach takes place, when another coach takes charge, he continues with the good players, with the good form.
yes,
So for me, what I will say is that if you have good players, then you are destined to perform. But as for now, you see, Oktay has a lot of pressure to replace all these good players.
but yeah,
So, and also losing someone like Haron Shakava, your captain, and
the captain, the top scorer, John Tuyisenge, the best players, there's Kata.
yes, instrumental, the key instrumental players in Gor Mahia. So that means you are rebuilding a team, and rebuilding a team, it's very difficult to do so.
Unaona kwamba amejiuzuru wiki chache tu kabla ya Kenya Premier League kuanza, tukio ambalo lilifanyika wakati Darren Kerr alijitoa wiki chache tu, one week tu Kenya Premier League.
Kweli. Kweli.
Gor Mahia wanasafiri nchini Burundi kwenda kucheza na timu ya Burundi ile CAF Champions League qualifiers on Sunday.
CAF country, yes.
Alafu amejitoa leo hii. Unaona kwamba less than one week Gor Mahia to travel on Friday to Burundi. Unaona kwamba ile kwa njia moja ama nyingine ita affect the matokeo ya timu ya Gor Mahia kwa CAF.
I don't think it will affect their performance because,
They don't have the assistant coach, Zedekiah left. Coach ametoka, top scorer ametoka, best assist player ametoka, unaona captain ametoka.
yes, and that's true. That's true. It may affect them psychologically that they don't have their coach and their assistant coach as per now. But those guys are professionals. They are supposed to play football as a professional thing that they do each and every day.
Yes.
So for me, I don't think Gor Mahia will struggle. They won't struggle.
Don't think that Gor Mahia will struggle.
Bearing in mind that for sure, they had that idea that Hassan Oktay was leaving. That's for sure.
Last week I asked somebody called Ayako, a sport journalist. He told me that Hassan Oktay has taken a 6-year day leave and then he's gonna come back. Asked him, ameenda na hana tikiti ya kurudi. Tikiti yenye alienda nayo ni moja. How sure you atarudi after 6 days?
Yes.
Unajua ukienda when you're traveling, lazima ukae na tikiti ya kwenda na kurudi. And then he didn't have the return ticket.
Kweli.
Nikamuuliza, how sure you he will come back? Ati huyu atarudi. Nikamwambia tumeona wengi wakifanyika tu hivi unexpected. Lakini umeona kwamba amesema huyu Steven Porak ambaye ni kocha wa timu ya Asante Kotoko ambao alicheza na timu ya Gor Mahia ambaye amekuwa na timu, amekuwa nchini Ghana, ndiye anaweza tajwa kama kocha mkuu wa timu ya Gor Mahia.
Kweli.
Lakini unaona kwamba ni kwa sababu CAF, kabla timu yenu icheze CAF, huyo kocha ambaye mnaenda kuwa naye lazima akae na zile qualifiers na classes zenye zinatakikana na CAF. Ndio maana pata Gor Mahia they opted to go for foreign coaches, unlike the Kenyan coaches, and ukikuja unakuja kama assistant coach.
Coaches, yeah. Kweli.
Unaonaje timu ya Gor Mahia tukimaliziana na masuala ya Gor Mahia na kocha wake?
For me, I think it's time they get their camp in order, of which they are doing so. Bringing such a foreigner coach, that's not a...
But it seems that wamekuwa wakimtafuta.
Yeah, that's why I'm telling you.
Haizi jitoa jana leo useme ya kwamba John kuja hapa.
They have the financial, Gor Mahia have the financial power to bring any coach, yeah, from any foreign country.
True.
So as for me, I will just, maybe they get their camp in order, then they get the season going, because I just see them retaining their title.
Last question. Is Hassan Oktay the best coach Gor Mahia has had over one decade? Bearing in mind that for the first time they qualify for quarterfinals in the Confederation Cup.
I wouldn't...
He retained the Premier League, the Kenyan Premier League. You saw that in SportPesa they were knocked out in the semi-finals in Tanzania.
That's true.
In Shield they were knocked out in semi-finals again. FKF Shield. Is this the best coach Gor Mahia has had for one decade?
I wouldn't say he's the best, best, best coach they have had, because they've had good coaches. They are exactly.
The likes of Danica.
But what has been different with Hassan Oktay is that being able to bring that tiki-taka flow of the ball and also blending in the youngsters and also the experience. That has been an outstanding for him, because dealing with someone like Dennis Oliech, who has been a veteran in the Kenyan football, and being able to blend him in the Gor Mahia squad, that shows that he had a lot of potential and also capabilities. And for me, what I would tell Ajim, maybe it's good success wherever he goes and takes in charge.
Lastly, the chairman of Gor Mahia, that's Ambrose Rachier, said that as from September atajiondoa katika ofisi. Naona kwamba Gor Mahia watakuwa ama ile matokeo ya Gor Mahia ambayo tumezoea katika ligi ya Kenya. Tutakaa tunapata upinzani mwingine kutoka timu kama Bandari. Unaona chairman amejitoa baada ya miaka kama 8 akiwa na timu ya Gor Mahia. Kocha amekuja amejitoa, top scorer amejitoa, captain amejitoa, wachezaji wengi wametoka.
That's true.
So tunaona ya kwamba ni Gor Mahia, new faces at Gor Mahia. Don't you see that they will struggle in Kenyan Premier League and Continental
I don't think they will struggle because Ambrose Achiel, maybe he's stepping down for another position, doing another thing, because I don't think he can just step out of Gor Mahia just like that without any plan and anything.
because of the squad power? Yes.
So for me, I still think Gor Mahia will be the same team. I just hope they don't go to FC Leopards level the way they struggled last season with losing each and every person and not putting their house in order. So for me, cha muhimu ni kwamba Gor Mahia waweze kuweka kambi yao katika mwelekeo ambao unastahili.
Na mtazamaji, niweze kuangalia, nilikuwa naangalia kwamba kama kuna ujumbe ambao umekuja, kukumbuka kwamba nilikwambia unatuma ujumbe wako kwa 21144 21144, ama unaweza ingia katika mtandao wa Twitter. Leo nitaweza kusoma mbili tatu, uweze kutuma Twitter and then unatag @MoranKevin, @JohnGigi, @RichardOtange, @GBS Kenya. Tutaweza kusoma. Alafu niangalie moja mbili hapa. Kuna ambaye anaitwa Hailin anasema kwamba nawafuatilia, naona kwamba timu ya Gor Mahia watanisame kama kocha amejitoa na mimi huenda nikajitoa. Huyo ni maoni yake, anasema kwamba anatoka maeneo ya Ngong. Kuna mwingine anasema anatufuata kutoka maeneo ya Lilwis ambaye anaitwa Ken, anasema kwamba Gor Mahia bado ni mabingwa wa Kenya, hakuna mtu ambaye ataleta. Ona kwamba amempata mchezaji Hoalo kutoka Nairobi Stima, wako na wachezaji wazuri, utaona kwamba Gor Mahia bado watasalia kuwa mabingwa wa Kenya. Na wewe unaweza tuma maoni yako ama ujumbe wako uweze kusema kwamba umeona kocha wa Gor Mahia amejiondoa mwaka moja tu, amejitoa. Darren Kerr alijitoa mwaka moja. Tuweze kusonga mbele kidogo. Naona kwamba watu wengi wanasema kwamba Arsenal, Tottenham, majirani wameamua. Tuanze na timu ya Tottenham ama tuanze na Arsenal? Tuanze na Arsenal. Arsenal walikuwa wanamtafuta Coutinho. What happened? Last minute tunaambiwa kwamba wamejitoa tena kwa kumtafuta Coutinho. Na Coutinho mwenyewe tunaambiwa kwamba Tottenham inamtafuta Coutinho. Nataka kuiangazie from a different angle. Mbona wachezaji wengi wangependa kucheza under Pochettino?
Under Pochettino.
Unaona kwamba Bruno Fernandes alikuwa ajiunge na Manchester United, akasema kwamba my dream ni kucheza under Pochettino. Unaona Dybala alikuwa ingie timu ya Manchester United. Hey, tutamuongelea hapo mbeleni, lakini mbona wachezaji wengi wanapenda kucheza under Pochettino na hajaishinda taji lolote?
Kitu cha kwanza unafaa uelewe, Pochettino tajriba yake ni kubwa sana, especially kule Uhispania. Kule Uhispania alitamba sana na timu ya Espanyol.
Espanyol, naam.
Aliweza kukuza wachezaji wengi sana, na unajua pia ule mchezo wa Uhispania unavutia sana. So as for me, you see this, the like of these big players, the Dybala, Bruno Fernandes, Coutinho, wanting to play under Pochettino.
Coutinho.
It means that Pochettino has a lot of potential. If you see how he has been able to deal with the Tottenham squad without signing big players and able to reach them last year's UEFA Champions League final, and also being able to finish in the top 4 position in the past 2 seasons. That shows that Pochettino has a big reputation. So for me, what Arsenal, now that Arsenal have withdrawn from Coutinho, is that we now need to focus on getting a centre back because we've just lost our captain.
Do you think that Arsenal walikuwa wanamhitaji sana Coutinho?
I don't think so we needed Coutinho a lot because we have Ceballos there, we have Mesut Ozil, we have Granit Xhaka, we have Matteo Guendouzi.
Bearing in mind that they have the likes of Pepe, Ozil, Sparrows.
We have a lot of players who can fill that void. So for me, I think Coutinho, but if you...
But at the moment unakombea wachezaji wa Arsenal, the likes of Xhaka na Coutinho.
I cannot compare them with Coutinho.
Akikuja Arsenal lazima atawatoa.
I know Coutinho has a big, he has a big experience more than the rest of the squad.
Is much talented than the likes of Arsenal midfielders.
Exactly. But for me, I don't think we need Coutinho as for now.
But if we could have acquired his services, well and good, it could be have been a good move.
Yes.
But as for now,
You said that Arsenal wanahitaji center back.
very much we need a centre back.
Unaona kwamba kuna mchezaji walikuwa wanamtafuta, mchezaji wa Leipzig.
Yeah.
Unaona kwamba mchezaji Dalot, anaitwa Dayot, ambaye anachezea timu ya Leipzig Ujerumani.
Mm-hmm. Mm. Yeah, RB Leipzig, yeah.
Wanasema kwamba leta 90, 92 million pounds.
Uh-huh.
Arsenal ikapatiana 55, jana wamekataa.
Uh-huh.
Wanasema kwamba we need at least 92.
Mm-hmm.
Ama kama mnaleta 55 alafu mnatupatia na mchezaji mmoja.
Mm-hmm. A swap deal, yeah.
Yeah.
The transfer market has been crazy.
55 million pounds.
The transfer market has been crazy. Because if you look at what Manchester United just did,
But you can't compare Maguire with this guy, Dayot.
he's touted to be among the best players, and right now the young players are becoming more expensive than these experienced players who have been in this game for a very long time. Looking at what RB Leipzig are asking for Arsenal, 92 million, it will be so crazy for Arsenal to remove such huge amount.
92 million pounds. Arsenal ilimpata no, on installment.
I know we spent a lot on Pepe, but compare
I think Arsenal paid 42 something, and then they gonna settle the rest of on installment.
42 years in installments, yeah. Mm-hmm. I think that will not be able to raise up to 92 million. That I'll assure you. But we can be able to snatch him because of the club's history, of the club's ambition, and also seeing the players coming to play with the likes of Mesut Ozil in the team, playing with the likes of Pierre Aubameyang.
Yeah, yes.
That will also, I think, will also more trigger the player to come into the Arsenal team. But for me, I think this late transfer sagas.
No. Still on Arsenal.
Yes.
Captain Laurent Koscielny left the team yesterday.
Yes.
But kuna tukio ambalo alifanya, wengi wamekuwa wakiongea kwamba alikuwa amevaa ile jezi ya timu ya Arsenal, alikuwa amevaa ya Bordeaux ndani, akavaa ya Arsenal kutoka juu.
Yes. Mm-hmm. Mm.
Wakati wa kuunveil akatoa ile ya Arsenal akaweka kando, akabaki na ile ya timu ya Bordeaux.
Mm-hmm.
What do you make on that as an Arsenal fan first?
It hurts a lot because Koscielny, we've been with Koscielny in his bad times, in his good times, but he's a captain, he's an experienced player.
But treatment yenye amepata from Arsenal. Treatment yenye amepata from Arsenal.
That's not how you leave a club after 8 years being with the club. At least a little respect he could have shown to the club. We've stood with him during his bad injuries, during his blunder moments. I don't think he was supposed to leave it like that. As much as possible, he was not in good terms with the club. The fans are there. The fans are the ones who make the team. So for me, I think he left in a disappointing mood, but all the best for him as he goes to another adventure.
Naam, tuongelee nini imefanyika na captains wa Arsenal, manahodha wa timu ya Arsenal. Unaona kwamba mchezaji Arteta akiwa captain wa timu ya Arsenal msimu mmoja akajiondoa. Tukakuja tukampata Van Persie, wakati alipatiwa nahodha msimu mmoja akatoka. Alexander Song akakuja akatoka. Umeona kwamba mchezaji Vermaelen wakati alipatiwa nahodha akatoka. Mchezaji Laurent Koscielny amepatiwa captain wa timu ya Arsenal ametoka. Does it mean mwenye anapatiwa next ndiye anatoka katika timu ya Arsenal? Sababu ukiangalia over the last 5 years imekuwa ikifanyika tu hivyo.
Yes, we've been losing our captains.
I don't know.
Yeah. For me, I don't think it's the case that being given the captaincy.
It has been a trend. It has been like a trend in Arsenal.
If you look at Arteta, he was at his prime age, retiring age.
Van Persie.
Yes, Van Persie, I wouldn't say that he was at his retiring. He needed some other new adventure to go and maybe win some trophies because we had stayed a long time without winning the trophy. So for me, I don't think how you're saying that if you give Arsenal, if they give you the captaincy, that means that you are exiting. So for me, for Koscielny, it was coming. He's 33 years old. And now he thinks it's that a time that he's supposed to be given a good contract, a good retirement send-off. And unfortunately, Arsenal didn't have that capability of doing so. So for Koscielny, it's a buy for him. Let him just
Unaona naam.
experience new adventure.
Unaona kwamba timu ya Arsenal, what next? Captain ametoka. Unapigia nani kupatiwa nahodha wa timu ya Arsenal?
We have many captains as for now. We have Rob Holding, we have Granit Xhaka, we have Mesut Ozil. We have a lot of potential people who can be in.
Lakini Ozil yuko first team ya timu ya Arsenal.
Yes, Ozil, but he has been the captain. He portrayed that last season. He can be able to lead as a captaincy.
Na amekosana na kocha msimu uliopita hakuwa katika
At times a player needs to be, the coach needs to be at a player's toe so that he can perform. So as you've seen Mesut Ozil this season in the pre-season games, he has been gearing himself to come back and prove the world that he still got that the vision, the maestro thing in his hands.
Yes.
Yes. So for me, I'll tout for Mesut Ozil to be the next captain of Arsenal as for now.
As for now.
Because Aaron Ramsey,
Lakini wengi wanasema ya kwamba ni Xhaka.
we saw Aaron Ramsey leaving Arsenal. So if Ramsey was there, Xhaka can be, maybe Xhaka can be the assistant captain or vice versa.
What about Xhaka?
We can have Granit Xhaka as the captain and Mesut Ozil as a captain. But I'll most likely Xhaka could be given because he has that command in the field, yeah.
No. Still on Arsenal, Mesut Ozil, there are rumors that he's gonna replace Wayne Rooney at DC United.
Unlike Mesut Ozil.
Rooney, after Rooney announced that he has agreed to join Derby County after that deal with a betting company, Derby County. So don't you see that Arsenal, Ozil is on his way out to join DC United
No, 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 no. There was also a time that Manchester United were saying that they are nearing to snatch Ozil from Arsenal. That was just but a rumor. As for me, I think Ozil is comfortable at Arsenal.
at the moment?
As per now, yes, he's comfortable at Arsenal.
But
I don't see him leaving.
that deal from United States to replace Wayne Rooney, more than £350,000 per week.
You know, Ozil needs to be in the limelight, needs to be in the limelight as per now. He's still young, 30 years old. If you are saying the likes of 33 years old like Koscielny, that could be another thing. But as for now, I think Ozil is 30 years old.
Ozil is
He needs to prove himself.
that young?
He needs to prove himself.
30.
He needs to prove his haters wrong.
Okay. Let's move on to another story that Wayne Rooney joining Derby County.
Yes.
Unaona kwamba Rooney kidogo amejidunisha kutoka kuwa mchezaji sasa anakuja na timu ya Derby County na lakini anakuja kuwa kama mchezaji na kocha.
It's a in a peer, yeah, as a playing coach.
Is that a good deal for the likes of Waza?
It's a very good deal. I think it's a good deal that we've seen so far for Wayne Rooney, being recalled as a player and also playing as a playing coach. It's called a playing coach role.
Yeah, the likes of Kompany, yeah.
Yes, Vincent Kompany, like the way he's doing.
The likes of Ryan Giggs, yeah.
Yes. So for me, I think it's a plus for him because he has started his managerial career very early. And we've seen the likes of Steven Gerrard doing the same, John Terry doing the same with Aston Villa.
Rooney
So for Rooney, it's a plus. It's a good move.
actually
Plus, he doesn't have anything to lose.
he said that one day he's gonna be a Manchester United coach. You see, every player of Manchester United or former Manchester United player want to come back at Manchester United. At the moment, we have the likes of Carrick, the likes of Ole Gunnar Solskjaer, the likes of Neville. Everybody want to come back at Manchester United. What?
As for me, Gary Neville failed.
Yeah, Gary Neville fell at Valencia, but not Manchester United.
Gary Neville failed, yes. It's still the same.
But Phil Neville, who played also at Manchester United and Everton, shines with the English, the women team of England.
It's still the same. He's now women team, yeah.
Yes. Let's move on after Wayne Rooney. Na wewe mtazamaji uniambia kwamba unaonaje Wayne Rooney kuweza kurudi katika timu ya Derby County. Derby County, kocha mkuu wa timu ya Chelsea Frank Lampard ametoka huko akaingia timu ya Chelsea. Na Wayne Rooney anarudi kama mchezaji na kocha wa timu ya Derby County. Lakini atamaliza msimu wake na timu ya DC United, na ikifika Januari mwaka ujao 2020 ndiye ataingia timu ya Derby County. So kutoka sasa mpaka Disemba atakuwa anacheza timu ya DC United, lakini ikifika Januari atarudi kama mchezaji for 18 months deal. Unaonaje hiyo deal? Ni deal mzuri kwa mchezaji Rooney ama wengi wanasema kwamba bado Rooney anafunga mabao sababu 46 games amefunga 27 goals na for DC United.
Yes.
Wengi wanasema kwamba angerudi katika timu ya Manchester United. Uweze kuniambia maoni yako kwa nambari 21144. Na tuweze kusonga mbele. Tukisalia timu ya Manchester United, Eriksen. Manchester United wanasema kwamba wanamtafuta Eriksen sababu Dybala ni kama anaingia timu ya Tottenham Hotspur na Tottenham wanataka kumwachilia Eriksen. Nataka niangazie kwamba Eriksen kwa msimu mitano imepita, every season lazima afunge 10 goals and more than 15 assists. Naona kwamba atasaidia Manchester United
It's a pity Tottenham are losing Eriksen. I wouldn't compare Eriksen.
again for United.
Yes, I wouldn't compare Eriksen with Dybala. Eriksen is way, way much than Dybala. It's just that Eriksen is underrated in the English Premier League. He's a good player. And as for me, if Manchester United snatch Eriksen from Tottenham, I think Tottenham watajuta kwa kweli, kwa sababu Eriksen is a good player and if Manchester United grab him, I think he will be a good additional to Manchester United.
Wengi wamesema wamempata Ndombele.
You can't compare Ndombele with just one season at Lyon and you think he's going to come and perform well at Tottenham. This is English Premier League. Even the best players have struggled. So as for me, I wouldn't hype so much Ndombele other than Eriksen.
Do you think that Manchester United going for Eriksen is an opening door for Paul Pogba to join Real Madrid? Or is a replacement for Paul Pogba now that Bruno Fernandes?
For now, I wouldn't think that Paul Pogba would leave Manchester United because it's too late. He's a big player who needs big bids, and I don't think there is any club as per now will be able to splash a lot of cash in snatching.
Manchester, yes. Manchester waliambia Real Madrid wawapatie 155 million pounds.
Ndio kweli nakwambia, ndo nakwambia sidhani Fernandes atatoa hiyo pesa as for now.
155, 155.
The Real Madrid president, yes, Perez will not be spending a lot of, he will not splash that amount of cash as per now.
Yes, Perez. Yeah.
The deadline is almost over.
On Thursday.
It's closing on Thursday, so I don't think there will be crazy deals coming through.
Bani kesho. Bani kesho.
Kweli, I don't think there will be these deals coming through. So as for me, as for now, I think Paul Pogba will stay at Manchester United. That I can be certain with. Paul Pogba atakuwa mchezaji wa Manchester United.
Naam, acha tuone nini itafanyika kesho. Kuna Matthew Kipto anasema kwamba anatufuatia kutoka maeneo ya Eldoret, anasema kwamba wadau, naona kwamba Eriksen is again for Manchester United ukweli. Lakini kuna mwingine hapa ambaye anaitwa Linus anasema kwamba mimi naona Eriksen amezeeka, atoke Ndombele aingie timu ya Spurs. Wanyama yeye hataki kutoka. Ni maoni yako. Wanyama amesema kwamba atasalia katika timu ya Tottenham na haizi toka.
Kweli.
Na unaweza tuma, nitajaribu kusoma soma zingine tukisonga mbele. Tuangalie majirani wa Manchester United, timu ya Manchester City wanaanda kumpata beki wa timu ya Juventus Cancelo.
Leo Cancelo, yes.
Unaonaje Man City ubingwa ubabe bado ni miamba?
Hey. Vile ambavyo Pep Guardiola anafanya mambo yake inanifurahisha sana.
Naam.
Leo Cancelo, exactly.
Anaendelea moja moja moja.
Leo Cancelo is a very good player. Ni mchezaji ambao
But at the same time Danilo akitoka Madrid, Danilo alikuwa mchezaji mzuri.
alikuwa mzuri.
Danilo alikuwa Madrid, Danilo alikuwa anakupigia pasi. Amekuja Man City imemkataa.
Ndio inaonyesha ya kwamba kama unataka kufuzu katika timu ya Guardiola lazima uwe at your top level playing at all the time. So for me, Danilo a little bit he struggled in adapting into Manchester City, kwa sababu ukiona Danilo alikuwa mchezaji wa kwanza katika timu ya Real Madrid, lakini vile ambavyo alikuja timu ya Manchester City akakuwa mchezaji wa akiba.
Naam.
So inaonyeshana kwamba Pep Guardiola ukicheza under him you must be at your best.
Wakimnunua walilipa zaidi ya milioni 50 Manchester City.
Exactly.
At the moment wanalipa milioni 32 na mchezaji Danilo kumpata Cancelo.
Kumpata.
Unaona kwamba ni pesa mingi wamepatiana timu ya Juventus. Unapatiana Danilo na 32 million pounds.
Kweli. Sidhani ni pesa mingi pia kwa sababu wakiangalia pia ile dhamana ambayo watapata kutoka kwa Luis Cancelo. Ukimwangalia ni mchezaji mzuri ule.
Atacheza wapi? Atacheza wapi? Kwa unajua wachezaji wote, unajua wachezaji wote wa Manchester City.
Atacheza hapo kuna Mendy, najua kuna Mendy, najua kuna Kyle Walker.
Unajua wachezaji wote wa Manchester City atacheza wapi?
I think he'll be itabaki tu amecheza pale kwa Kyle Walker and which will be a lot of, itakuwa ni struggle sana kwake.
At the moment. Umeona Kyle Walker, you watched Manchester United versus Liverpool. Uliona Walker kitu ambayo alifanyia Manchester City dakika ya mwisho.
But kweli kweli.
Unaona kwamba Guardiola anaweza mtoa kweli?
Sidhani anaweza mtoa pia, unajua pia wanaangalia pia majeraha kwa sababu ni msimu mkubwa, kuna UEFA Champions League, kuna FA, kuna Carling Cup, kuna michezo mingi ambayo Leo Cancelo anaweza kucheza.
Ama at the same time Guardiola ni exactly.
Kwa sasa sidhani atamtoa Kyle Walker, lakini pia wataweza kusaidiana naye kwa sababu pia Cancelo ni mchezaji mzuri, ana uwezo ambao Kyle Walker anao kuenda mbele na mpira na pia kufanya kazi ya ziada kule nyuma.
Naam. Tumwangazie mchezaji Dybala. Amekataa kujiunga na Manchester United. Pogba, Lukaku alikuwa ende the other side. At the moment Romelu Lukaku ana train, anafanya mazoezi na timu ya Anderlecht nchini Ubelgiji. Unaona kwamba Tottenham wamesema kwamba wamekubaliana na timu ya Juventus kuweza kumpata Dybala for 62 million pounds.
Mbona akakataa Manchester akaamua kujiunga na timu ya Tottenham, ukizingatia kwamba Manchester wako na wachezaji wazuri, mchezaji kama Pogba, watu wengi wangependa kucheza naye, wamempata Maguire, wako na mchezaji David De Gea, kuna wachezaji wazuri Rashford, lakini ameamua kujiunga na timu ya Tottenham Hotspur.
Ilikuwa imesemekana ni kwamba Manchester United hawakuwa wanataka kumlipa pesa ambazo alikuwa anataka.
Alikuwa anataka 350 million, 350,000 pounds per week.
Kweli, ambayo ingekuwa ni pesa mingi sana.
At the same time, Tottenham sahii mchezaji ambaye analipwa pesa mingi sahii analipwa 200 pounds, £200,000 per week ambaye ni Harry Kane.
Ehe. Harry Kane.
Manchester United Alexis Sanchez analipwa 555 per week. Mchezaji David De Gea, Paul Pogba, Romelu Lukaku wanalipwa zaidi ya milioni 300. Yeye akaambiwa kwamba kuja tukupatie milioni 300, akakataa. Anaenda Tottenham, hakuna mchezaji ambaye analipwa zaidi ya milioni 200. Unaona kwamba atapatiwa?
It's the transfer market. What do you expect? Crazy deals must happen, and unfortunately for Manchester United.
Atapewa.
So Dybala, Tottenham, if they wali rebuild stadium yao, tuliona walitengeneza kiwanja yao.
Yes. 1 billion sterling pounds stadium.
Exactly. So wamekuwa katika kikombe cha Ulaya sasa mpaka fainali, kumaanisha wako na hela na kumpatia Dybala itakuwa ni watakuwa wamefinyiliwa sana.
Mpaka finali. Naam, tuweze kumwangazia mchezaji mwingine na nataka tuangalie mchezaji James Rodriguez. Mwaka 2010 finali ya kombe la dunia alikuwa anaonekana.
Kweli alitamba.
Mwaka 2014 akiwa na timu ya Colombia, finali ambayo ilikuwa katika taifa la Brazil, akaonekana. Madrid wakamwendea wakamleta. Msimu wa kwanza, msimu wake wa pili, kapiga pasi, kapiga bao, lakini nini inafanyika? Kwamba Madrid ni kama mtaji, lakini ukiangalia kiwango ya mchezaji mwenyewe amekuwa Bayern, anacheza vizuri.
Ni kweli, ni kweli.
Nini inafanyika na mchezaji kama huyo?
James Rodriguez, first of all, Real Madrid niseme kwamba hawakumtumia vizuri. Ni mchezaji ambaye alionyesha umahirifu wake, ubunifu wake katika kikombe 2010, yeah, 2014 World Cup alionyesha umahirifu wake.
2010, 2014 World Cup, yeah.
Real Madrid kumpeana pia on loan, ukiangalia player kama huyo ni mchezaji ambao si mchezaji wa loan, ni mchezaji ambaye anafaa kuwa akipigania first team game. So for me I think hiyo pia imemuaffect kwa sana, imemdhuru kwa sana, na ndio maana unaona matokeo yake pia hayako vizuri ukiangalia msimu uliopita na pia huu msimu mwingine. So if James Rodriguez can get a permanent deal in a good club, be sure he will be back and better and much stronger than he was.
Yes, I have to go through the text that 221 144. Kuna huyo ambaye anaitwa Wycliffe Muga anasema kwamba nawapata kutoka maeneo ya Muthaiga, anasema kwamba Dybala kujiunga na timu ya Tottenham ni pigo kwa Manchester United. Huyu ni mchezaji wangesaidiana na Pogba sana katika timu ya Manchester United. Maoni yake anaona ya kwamba angesaidiana, na niweze kutafuta ingine moja hapa.
Kweli.
Kuna huyu ambaye anaitwa Joseph Olowen ambaye anasema natufuata kutoka maeneo ya Nakuru. Anasema kwamba ni pigo kwa timu ya Gor Mahia kuona kwamba kocha ameondoka. Kocha alikuwa na matokeo mazuri, alikuwa ameweka Gor Mahia katika kiwango kama timu zingine. Tumeona Gor Mahia wakicheza na timu zingine na anashinda. Ni pigo kwa Gor Mahia. Sema kwamba kuna familia na anatutazama kutoka maeneo ya Nakuru. Kuna huyu ambaye anaitwa Telly Mwene, @TellyMwene. Hiyo ni katika mtandao wa Twitter. Huyu ni sport journalist actually, ni editor wa gazeti moja hapa nchini The Star. Anasema kwamba it will be a big loss for Gor Mahia as Oktay signed yesterday. I don't see Gor Mahia challenging anybody, any team in the CAF games. Huyo ni Telly Mwene ambaye amesema kwamba anatufuata, na hiyo ni mtandao wa Twitter. Nimesoma katika ujumbe, na hiyo endelea kutuma, bado tuko na wakati, tutaweza kuangalia. Tuweze kusonga mbele, tumwangazie timu mchezaji Wilfried Zaha ambaye amekuwa akitafuta sana na timu ya Arsenal.
Kweli.
Arsenal ikakuja ikajitoa. Unaona kwamba timu ya Everton jana wamepatiana 70 million pounds, wakapatiana kwa hiyo 70 million pounds wakaweka mchezaji Dusan on loan, alafu wawapatie mchezaji McCarthy aende kabisa na hiyo 70 million pounds waweze kumpata Wilfried Zaha kutoka timu ya Crystal Palace. Palace bado inakataa. Sababu ukiangalia mchezaji kama huyu McCarthy hata muweke kama ni 20 million ama 10 million pounds, taka imefika 80 million pounds.
Bado inaka. Kweli. Kweli.
Ukimweka huyu Toussaint na yeye hata kama ni 10, taka imefika 90 million pounds.
Kweli.
Crystal Palace wanataka nini?
Na swali la pili unganishe, mbona timu mingi zinaenda wachezaji kwa Crystal Palace?
Crystal Palace, ehe.
Tumeona kwamba Wan Bissaka amenyakuliwa kutoka timu ya Crystal Palace.
Kweli.
Arsenal wamekuwa wakimlenga huyu Zaha.
Zaha.
Wengi Manchester United walimtoa Crystal Palace akaweza kuingia Manchester United, wakakosana mambo ya kifamilia na Moyes, akaweza kurejea timu ya Crystal Palace.
Kweli.
Tena unaona kwamba timu ya Everton inamtafuta, mbona timu mingi zinaendea wachezaji wa Crystal Palace? Na unaona Crystal wanataka nini? Wanapatiwa 70 wanakataa.
Ni kuonyesha kwamba Crystal Palace kuna kitu ambacho wanafanya na kinavutia sana, na pia wanaweza kukuza wachezaji wao vizuri, ndio maana hizi timu kubwa zinawaendea wachezaji. Crystal Palace wamekuwa reluctant sana kumwachilia Zaha, ni kwa sababu sidhani wamepata replacement mzuri ya Wilfried Zaha, so hawezi mwachilia kumpoteza Wan Bissaka ambaye alikuwa na tutasema alikuwa na a lot of msimu mzuri pale Crystal Palace, na beki ambaye alikuwa
Msimu mzuri. Naam. Amebobea katika ligi.
amebobea kabisa, ile kubobea, and he was being targeted with a lot of teams, so it's a huge blow and I don't think they are ready to have another blow losing Wilfried Zaha.
Naam.
That's why wamekuwa adamant sana
At first Zaha alikuwa anasema kwamba anataka kucheza Champions League. Sasa hii anataka kuingia Everton. What happened? Ama aliona kwamba Arsenal wamepata Nicolas Pepe, Manchester United walikuwa wanamfuatilia, wameenda wameleta yule Daniel James, wameachana naye.
Kweli.
Timu ya Manchester City wamesema kwamba sisi tuko sawa. Liverpool wametulia.
Tuko fit.
Unaona kwamba ako desperate kuondoka timu ya Crystal Palace.
Yes, he was really desperate because as per now Zaha is a player ambaye anafaa kuwa akicheza katika hizi michezo, michuano ambayo ni kubwa kubwa. So seeing his deal fall out with Arsenal pia ilimpiga pigo, ilikuwa pigo kwake na kuona
Lakini at that time Arsenal, Crystal Palace walikuwa wanataka 70 million pounds. Arsenal ikaenda ikanunua mchezaji wa 72 million pounds. Mbona wakaendea Pepe wakamwacha mchezaji kama Zaha?
Cause Crystal Palace wanted a 50 million upfront first of all for Wilfried Zaha, but Arsenal were coming in negotiations in terms of the installments, and that's what made the difference with the Pepe coming to Arsenal and Wilfried Zaha staying at Crystal Palace. But as for now, if you look at Everton, how they have done their transfer market, it's exciting. They have been able to snatch Moise Kean from Juventus, the striker who showed a glimpse of a good performance last season.
Naam.
So for me, I think Everton, they are splashing money, and as per now, this transfer market that we are, if you have a lot of money, then you get to take the big players.
Naam. Naam, wakati una pesa inabidi umetumia mbinu zingine. Unaona Arsenal wanasema kwamba tunakulipa na installment.
Kweli.
Wengi wanasema kwamba wakati hata una ukitafuta M-Pesa unatumia kitu kingine different.
Kweli.
Kuna huyu mtazamaji ambaye anaitwa Paulo Gemba, Ogemba, ambaye anasema kwamba anatufuata kutoka maeneo ya Machakos. Anasema kwamba umesema kwamba Arsenal wanamtafuta beki. Huyu beki ni nani? Tumeweza kumwangalia, ni beki ambaye anaitwa Dayot Upamecano ambaye anachezea timu ya Leipzig. Mwelekezi wangu kama anaweza mpata tupate hiyo picha za mchezaji huyo Dayot Upamecano ambaye Arsenal wamepatiana 55 million pounds ikaweza kukataliwa. Anasema kwamba wanamtafuta na 92 million pounds.
Kweli.
Unaona akiingia Arsenal atasaidia.
Atasaidia kwa ukubwa.
Tumemwangazia, lakini tena wacha turudi sababu ya huyu Paulo Gemba.
Nimemwangalia akicheza cheza.
Atasaidia timu ya Arsenal huyu Dayot.
Kweli ukiangalia RB Leipzig ni timu kubwa tena sana, so kwangu naona akiweza kujiunga na Arsenal itakuwa ni a big big additional for Arsenal, kwa sababu RB Leipzig imekuwa pale juu katika ligi ya Ujerumani. So kwangu it's a plus, and also we are building for the future. We are saying it's for the future.
Okay, ni sawa, tuweze kuangazia wachezaji wawili kama tunamalizia. Leo tulikuwa tunaangazia exclusive transfer. Tumeangazia sana transfer sababu kesho ni deadline.
Kweli.
So mingi zimeangaziwa. Tunataka tuangazie mchezaji Moise Kean. Ameingia na timu ya Juventus, akacheza na Cristiano Ronaldo, akacheza na wachezaji wazuri.
Kweli.
Ameingia, ni mchezaji ambaye ako na umri wa miaka 18. Akafunga mabao, lakini ameweza kugura Juventus akaingia timu ya Tottenham, ya Everton. Amesema ya kwamba msimu wote yeye hata akifunga mabao mengi amejiwekea target of a minimum of 5 goals.
5 goals.
Unaona kwamba Tottenham, Everton wanamtafuta mchezaji Zaha. Tumeona Everton wakicheza katika uwanja wa Kasarani licha ya kwamba wachezaji wengi hawakuwa na timu ya Everton. Wamemwachilia mchezaji Gana Gueye akaenda timu ya PSG.
PSG.
Wanamtafuta Zaha, wamempata Moise Kean. Unaona kwamba Everton wameamua. Mechi, ukumbuke kwamba kuna mechi 5 za mwisho kuna mechi ambayo walicheza na Manchester United.
Everton Kweli wakanyorosha Manchester, wakanyorosha Arsenal.
Kaipiga Manchester United mabao 4, wakapiga Arsenal wakapata bao 1, wakapiga timu ya Chelsea, Arsenal bao 1, wakakutana na timu ya Chelsea wakawafunga.
Bao moja, si bao mingi.
Naona kwamba Arsenal, Everton ni kama wameamua.
Ni kweli ukiangalia Everton wameamua wanataka kurudi katika Europa League, wanataka pia wakuwe wale wazito wakihesabiwa pia hao wanakuwa among the
Huyu mchezaji Moise Kean atawasaidia.
Atawasaidia kwa sana. Ukiangalia mchezo wake alipocheza na Juventus, aliimarika, alichipuka na Juventus tu msimu tu umepita kwa kuja kama mchezaji wa akiba kumreplace Mario Mandzukic, na uliona vile ambavyo anaweza fanya. Ni mchezaji mzuri, he can run with the ball, counter attacks, he's a good player. I think Everton has got a good deal. They have sealed a good deal for the future too. Yes.
Na mtazamaji, niweza kuangalia ujumbe mnene kama huwa anasema kwamba mimi bado napigia timu ya Gor Mahia iweze kutamba katika ligi ya nyumbani sababu wako na wachezaji wazuri. Hajasema natoka wapi huyu Mnene, lakini Mnene nimesoma yako leo hii, umesema kwamba sisomi, leo nimesoma. Elastus Mulwa ambaye sema kwamba anafuata kutoka maeneo ya Machakos anasema kwamba Gor Mahia bado ni bingwa wa Kenya. Unaona kwamba watu wengi wanasema kwamba Gor Mahia bado atatamba, lakini kocha wa Gor Mahia Hassan Oktay ameweza kugura timu ya Gor Mahia. Tumeangazia timu, kuna mchuano timu ya Chelsea watacheza na timu ya Liverpool wiki ijayo, Super Cup, ambayo ni mshindi wa klabu bingwa bara Ulaya ile Champions League na Europa League wanakutana, alafu wanacheza siku ya Jumatano.
Yeah, kweli.
I think tutaangazia mchezo kesho sababu ya muda, hiyo tutaangazia kesho. Tumeangazia Christian Eriksen akitafuta na timu ya Manchester United. Koscielny ameweza kugura timu ya Arsenal. Coutinho, Arsenal ikasema kwamba inamtafuta chachache tu, wakasema tu hatumhitaji Coutinho. Tottenham bado inaongoza ile mbio ya kumtafuta mchezaji Coutinho aweze kugura uwanja wa Santiago Bernabeu sababu Griezmann ameingia huko. Tumeangazia Wayne Rooney akiingia timu ya Derby County na Ozil akitafutwa na timu ya DC United, ambao John amesema kwamba Ozil hawezi toka Arsenal akaenda timu ya DC United. Tumeangazia mchezaji Moise Kean amejiunga na timu ya Everton, na kuna mchezaji Wilson ambaye ameenda mkopo timu ya Bournemouth ambaye ni striker Zaha bado anatafutwa na timu ya Everton. Nimekuwa wako Kevin Nyariki, kaka, nakushukuru kwa kuweza kufika.
Asante sana, asante sana.
Na nimekuwa wako Kevin Nyariki na umekuwa ukitazama kipindi cha GBS Morning Sports Extra. Remember that you can continue sending in your SMS and your opinion and comments about the transfer market. Gor Mahia coach resigning yesterday. Tuonane hapo kesho. Kuwa na siku njema.